Viko vingi. Cha kwanza cha kwanza cha umuhimu kimoja ni pumzi.
Kimoja. Kimoja tu. Kimoja. Achana pumzi, pumzi ni automatically ukishakuwa duniani unahitaji pumzi.
Cha pili, familia.
Familia.
Familia kwako ni nini?
Familia ni nini?
Mm.
Ni mkusanyiko wa damu iliyotoka katika damu yangu.
Ndio familia hiyo.
Yeah. Yaani kwamba labda naweza nikawa nina mtoto, naweza nikawa na mama na baba na nini na mke.
Okay.
Okay.
Kwa mke ni damu kwenye damu yako.
Yeah, kwangu ni familia. Of course yes, kwa sababu ni tunachangia damu.
Bonyeza linki, bonyeza linki.
Kuna watu humu unawaona humu, mabalaa zote mama zao.
Na wala hata sio shida. Anaanza kuwatafuta wachawi, anagombana na watu, anamaliza pesa zake kwa waganga huko akiamini karogwa, kumbe aka mama tu kule anasononeka.
Mm.
Mama hapo, mama sio kwamba kamkunjia, mama anaumia, yani mwanangu kweli nimembeba tumboni miezi 9. Nimemzaa kwa uchungu. Leo mtoto huyo kunifanya mimi mambo haya.
Mm.
Wakushindwa hata kunjulia. Yani vile namna yule mama anavyosikitika, anavyonungunika, anavyozungumza, moyo wake unavyoumia, ndivyo nayo kule mambo kwako yanavyozidi kuwa magumu. Kuna usemi mmoja unasema hivi, nyuma ya mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke.
Mm.
Niliwahi kuzungumza hapa nikasema huyo mwanamke anaweza akawa mama yako, anaweza akawa mke wako.
Mke.
Lakini leo tunapozungumza kuna watu pia hawana maelewano mazuri na wake zao.
Mm.
Na wanawakera na wala sio shida zao. Yaani mke wewe utajijua, haimuhusu. Unalala nje, si unalala ndani. Sasa tatizo lako ni unachotaka yeye kitu gani?
Mm.
Hajui yule mwanamke moyo wake unasononeka nini, unamshtakia kitu gani Mwenyezi Mungu. Na wanawake wenye mapenzi na waume zao huwa hawawi wepesi kuwalani kusema yeye Mwenyezi Mungu kwa anakokwenda mambo yakawe mabaya. Si anajifanya yeye mjanja anaondoka hapa mimi hajaniaga.
Mm.
Si anajifanya ananyanyasa mimi ananamisi kitu wanawake wa nje ndio wanawake. Wala vile tu anavyosikitika anasema Mwenyezi Mungu naomba umjalie mume wangu atambue thamani yangu, ajue mimi ni nani kwake. Anapomuomba Mwenyezi Mungu huku machozi yamtiririka, Mwenyezi Mungu anakamata yale machozi.
Mm.
Sasa Mungu kukukumbusha kwamba huyu naye ni muhimu kwenye riziki zako na kufungua baraka zako, anabana kule. Sasa wewe tena naye kwa sababu kichwa mchungwa uelewi, maharifa uyatafuti, unarudi tena menuno kisirani 52%.
Mm.
Akikuuliza habari za huko mume wangu, unatakia nini? Ukishazijua itakusaidia nini?
Mm.
Haya, nimegongwa na pikipiki, nimechunika mguu, unatakaje? Si ndio chokuwa unakitaka? Mke yule anashangaa, aka mume wangu mimi kila siku dua zangu njema kwako. Tena wala hakukumbushi mabaya uliomtendea.
Mm.
Lakini mara zote amekuwa ni mtu wa kukuombea mema. Ila anaposononeka na kusema Mwenyezi Mungu, wapi pengine mimi nakosea kwa huyu bwana, hebu nionyeshee ili nijirekebishe ili twende sawia. Anamuona mjinga. Lakini kuna wanawake wengine hawazungumzi hivyo. Jikague mwanaume. Wewe na mke wako hali ndani ikoje? Unazungumzaje na mkeo? Mke wako unamchukuliaje? Umemuweka kwenye daraja gani? Madhali kuna unganiko, tunasema kuna agano la damu kati yenu. Akikunja hayafunguki babu. Si unaelewa vizuri?
Sielewi.
Yaani unataka utaki, habari ndio hiyo.
Inategemea.
Nimemaliza.
Inategemea vipi? Kwa mama ninaungana na hii kauli kwa asilimia zaidi ya 80. Hazifiki 100, zaidi ya 80. Kwa sababu pia mama akisema kitu fulani kuna asilimia kubwa kinaweza kikatokea kwako, lakini it's depend pia. Oh yeah? Kwa mke pia naweza nikaungana na hii kauli kwa asilimia 25 tu. Wanawake msijivishe umalaika kihivyo bwana nyie. Nisikilize sasa. Inategemea pia mwanamke naye pia ni ana maudhi.
Mwache na kichwa mchungwa chake, kwa sababu huyu yeye anachotaka kupisha, yeye anachotaka yeye, yani
Mwanamke ana maudhi. Endelea kukaza fuvu. Endelea kukaza fuvu.
Jamani, ukaka ana maajabu.
Umezungumza nimenyamaza.
anabishana na namna ambavyo unajua mwanaume alipoambiwa ishi na mwanamke kwa akili, kwa sababu mwanamke ana akili sana.
Umezungumza nisikilize. No.
Ndio.
Ndio maana mwanamke anaweza akaona
Na huo ndo uhalisia.
Nimezungumza Yusta, nimezungumza umenyamaza, niache nizungumze, nyamaza.
hatima ya kile, kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia. Anaweza akaona hatima ya kile kinachoenda kutokea. Ukiwa na rafiki mbaya, mkeo atakwambia kabisa huyo rafiki ni mbaya, na ukikatali na kulamba unaugulia moyoni.
No, nisikilize sasa. Nikuache uzungumze au?
Wewe ukiniacha mimi nitazungumza, mimi siwezi kumaliza kuzungumza.
Haya sasa, nisikilize sasa.
Leta maneno.
Mke, it's depend, inategemea.
Na yeye pia ni anakutreat vipi na anajitreat vipi kwako? Vipi kama mwanamke huyo ndo ana maudhi zaidi? Vipi kama huyo ndo ana makosa zaidi? Yaani wewe ni unanicheat wife wangu mimi, halafu eti unipe laana inikute. Umetupiwa jini? Haiwezekani.
Nani akwambia tupajili kati yenu wawili?
Dua la kuku, dua la kuku haliwezi kumpata mwewe hata siku moja.
Ngoja nikusaidie kitu kimoja.
Itakuja laana kwangu.
Subiri, subiri nikusaidie kitu kimoja.
Ngoja, sijamaliza.
Ngoja. Ngoja, ya kama hujaendelea subiri.
Yusta.
Kuna kitu kimoja unatakiwa ukielewe. Unapoambiwa kwamba usivuke sehemu ambayo haina zebra. Wangapi wanavuka sehemu ambazo hazina zebra barabarani?
Wengi.
Unataka kusema nini?
Ni wengi. Subiri kama ngoja nataka nikusaidie kitu kimoja.
Ndio.
Maana usijivishe ujinga. Wangapi wanavuka sehemu ambazo hazina zebra na hawagongwi, sivyo?
Wanavuka.
Lakini siku ikitokea ndio tutasema yule alivuka sehemu ambayo sio kivuko cha barabara. Unapoambiwa kwamba mama yako umheshimu, iwe umemkera iwe hujamkera, mkeo awe amekudhi. Kuna watu wanaishi na wake zao hawaudhi. Hapa nimezungumza vizuri.
Msikaze fufu kiivo nyie bwana nyinyi.
Kuna watu wanaishi na waume zao hawaudhi, si unaelewa vizuri? Lakini wewe hakikisha salama na mwenzako.
Ewe.
Kauli yako ya mwanzo kusema wanawake wapumbavu.
Wanawake hawa, kuna baadhi ya wanawake wapumbavu.
No, no.
Mwanamke mpumbavu
Hujazungumza kauli ya kusema mwanamke mpumbavu.
Futa kauli, futa.
sifuti, kwa sababu mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa.
Basi endelea kuendelea. No, thank you.
Pilika pilika. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.